Sijazama poza, sijazama poza. Nenda, ndio malango ya kufunguliwa, ndio malango ya kupokea, ndio malango ya kuingiliwa, ndio malango ya kuvuka. Nenda, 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 nenda. Ndio, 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 ndio. Kuna mwingine, mwana mwingine anabadilishiwa hatima yake, kuna mwingine anabadilishiwa hatima yake. Ndio, ndio. Kuna mwingine anapewa kazi, kuna mwingine anapewa kazi, kuna mwingine anapewa kazi, kuna mwingine anaanzisha biashara. Yes, hey, Mama, kwa nini wewe ni mkuu wanakunyang'anya ukuu? Umeambiwa wewe ni kumiliki, wanakunyang'anya kumiliki. Kuna saa nyingine upako mafuta yanapanda, baadaye unasikia ile sauti inakwambia, kwani una nini wewe? Hiyo sauti unaisikia kabisa, inasema kwani wewe una nini? Kwani wewe una nini? Nasikia hiyo sauti inakwambia, kwani wewe una nini? Shika sadaka yako. Kisha shika, njoo hapa. Njoo hapa. Shika sadaka yako. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Iwe ni kubwa iwe ndogo, shika sadaka yako. Kuna kitu nataka nibadilishe fikra zako. Oh. Jesus. Jesus. Kila maisha yaliyobadilishwa. Kila maisha yaliyobadilishwa. Kila maisha yaliyobadilishwa. Ndio. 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 Hiyo roho inayokufuatilia. Wanasema kwani kwenye boma lenu nani katajirika? Wanasema kwani kwenye boma lenu nani katoka? Wanasema kwani kwenye boma lenu nani anaweza akamiliki? Hayo maneno ninayasikia kwenye kinywa chako. Saa nyingine wanakusikia kabisa. Saa nyingine wanakutamkia kabisa. Wanakusikia. Tena wanaokusikia ni watu walio karibu na wewe. Walioko karibu na wewe ndio wanaoonyesha hayo maneno. Walioko karibu na wewe ndio wanayotamka hayo maneno. Leo Yesu amenituma leo. Yesu amenituma kwa ajili yako. Yesu amenituma kwa ajili yako. Hiyo sadaka uliyoibeba walikusiaki leo, lakini hautabeba hiyo sadaka, hautabeba ya namna hiyo. Ndio, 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 hautabeba hiyo, hautabeba hiyo, hautabeba hiyo. Kwa jina la Yesu. Hayo maneno ya siaka. Kura masokoto. Mandele mahandele basi. Baba, nimeshika hii sadaka. Baba, naona huyu binti alitakiwa awe mtu fulani, lakini kule katika ulimwengu wa roho wameenda wakazima hiyo nuru iliyokuwa inaleta mafanikio. Na mimi nimeshika hii sadaka, natamka na mbingu, natamka na ardhi, natamka yoyote aliyehusika na hiyo nyota, wakasema wacha tumpige tuone maisha yake yatakuwaje. Natamka kuhusu hii ardhi. Jesus, nipe hiyo sadaka. Baba, unajua huyu sio binti wa church. Kuanzia sasa ni mwisho wake. Nimetamka kazi kwenye mikono yake, atapokea fedha ya thamani, atapokea euro, atapokea pound, atapokea dola, atapokea pesa za Kitanzania ambazo zitamheshimisha Mungu. Kwa maana Bwana, kilichokuwa kinapambana kwa huyu binti, walikuwa wanapambana na nyota yake, kila ambacho angekusudia kukimiliki akimiliki yeye, bali kuna mtu anayemiliki. Na mimi kwa mamlaka nimenyang'anya hiyo nyota yake wanayomiliki kule katika roho, ataanza kuona vitu vya thamani katika jina la Yesu. Karamasekete rimosakata koyandalamasia. Baba, ninatamka neema. Angalia huyu mama, Yesu mwana wa Daudi, naombea mikono yako yoyote aliyekausha uzao wake, akakausha maisha ya uzao wake, Baba, ninaomba hiyo tumbo likazae matunda kwa usekete katika jina la Yesu, amen. Baba yangu na Mungu wangu, wewe unajua mtoto wako anakupenda. Arudisha